Mheshimiwa Lema, mgonjwa wa kwanza wa virusi vya korona amepatikana Arusha, lakini tangu imetokea hali hiyo tumekuwa tukimuona ni mkuu wa mkoa tu amekuwa akishirikiana na wananchi. Kwa upande wako hatuja kuona, pengine sasa ni kwa nini wewe hauonekani katika jambo hili?
Hawa watu kila kitu kwao huwa ni dili. Ulitarajia kamati ya ulinzi wa usalama mkoa ambao pia ina madaktari, ama wakati anatolewa maelekezo, maagizo labda na rais ama na waziri mkuu, hizi tume hizi watu wabunge na wawakilishi wananchi, ulitarajia kuona hizi tume ama nini zinashirikisha pia wawakilishi wa wananchi ambao wao wana sauti na wanasikika. Mimi nimechaguliwa, Gambo ameletwa, Daharo ameletwa. Sasa usiposhirikishwa sana kwenye masuala kama haya, ulaani unatumia tu. Mimi natumia social media kuhamasisha sana, nahamasisha sana watu kufanya isolation. Mimi mwenyewe ni mfano wa maisha hayo kwamba ninakaa nyumbani muda mrefu, natoka when it's necessary. Hata juzi wakati nakwenda polisi kuripoti Singida, niliwaambia polisi, lakini kwa swala hili hamfikiri mnaweza mkapeleka mbele kidogo, angalau tuone siku mbili tatu situation ya hii ya corona imekaaje? Kwa sababu assume nikikosa dhamana nikaenda jela na nimetokea huku nje itakuwaje? Bado hawakutaka kuelewa, sijui kama umenifahamu. Kwa hiyo sio kwamba ninahamasisha watu wangu, ninaongea na hivi na vyombo vya habari, kama umenipigia nawaambia ninapita kwenye zile precaution ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya pamoja na madaktari ambao wameteuliwa. Kwa najaribu mwenyewe kuwa makini, najitenga na ukumbuka hata mwenyekiti wetu ameahirisha vikao vyote vya chama vya watu kukutana zaidi ya watu watatu, ameahirisha nchi nzima. Kwa hiyo ninafanya sehemu yangu, lakini nisiposhirikishwa sana na watawala kwamba wakiniona mimi ni relevant siwezi kuwa na kupaza sauti watu wakanisikia, unawaacha. Naogopa nisije ikawa na makerere kama Makonda. Nikaenda na mimi stendi ya Arusha, nikauza nimetangaza mgonjwa mmoja Isabela kapona, kumbe hiyo ni kazi ya Ummy. Sasa kwa hiyo pengine wananiepusha na kierere.
Hauoni kama wananchi wanatamani wa kuona kushirikiana na mkuu wa mkoa kama ambavyo wanafanya?
Hakuna hatua anazofanya zaidi ya kusema kama mimi ninavyosema hapa. Anafanyaje sasa? Kwani unamuona anaruka sarakasi? Hapana. Yeye anasema, anaita tu press, anasema jamani wananchi kaeni mbali, kaeni mbali. Sasa mimi Twitter yangu moja ama Insta, kwenye social media napeleka, lakini tunatumia baadhi ya SMS. Lakini kama hivyo umenipigia ninaongea, lakini nasema ni kwamba wana distance watu. Haya mambo yamekuwa kwao. Yaani wanaona kwamba wakinishirikisha uchaguzi kesho kutwa nitapata credit. Sasa mimi sipati credit kwenye hizi issue. Sasa pengine wanaweza kaniuliza na mimi, wanaweza kuwa wananiepusha na mimi hata nisikutane na hivyo virusi. Sasa kama unajiuliza tu kwamba hapa kuna jiji, sio? Kuna halmashauri, kuna madiwani, kuna nini. Actually hakuna serious mpango wa kujadili ndio maana mimi unaona kama picha zangu nyingi naona hata bado hakuna mpango serious wa kitaifa wa kupambana hili jambo. Kwa mfano naangalia Uganda, kwa naangalia hatua ambazo amechukua Museveni, naangalia hatua ambazo amechukua Kenya. Kenya kwenye jambo la kupambana na corona wameomba, wanataka dola, amini bajeti yao kwa ajili ya swala la kupambana na corona ni dola milioni 100. Tanzania bajeti ya kupambana na corona mara kwanza tulisikia ni hela ya kukimbiza mwenge ndio ilikuwa iliambiwa iende huko ikapambana na corona. Hela ya kukimbiza mwenge sidhani kama inafika bilioni 1, sidhani. Sasa unajiuliza, angalia seriousness. Rwanda wame lock down the country. Tanzania tu sisi kwa kweli rais ametia moyo tuendelee kufanya kazi, ila tuteke zile normal precaution. Sasa nikiangalia mataifa mengine, India ina watu karibu over a billion. India wame lock down the country, wanachapwa fimbo barabarani wakikutwa na polisi. Tanzania maisha, actually Tanzania maisha kama kawaida, ukienda Ubungo, ukienda Arusha, ukienda sokoni, nimepita mimi, ukienda wapi, mahali ambako utagundua kwamba kuna sensitivity kidogo. Kwa mfano mahali kama Arusha ni kwenye makampuni ya wazungu, mahoteli makubwa makubwa. Mimi jana nimekwenda ni Arusha kujaribu kuangalia, nilikuwa napita pita kujaribu kuangalia, mimi ni Arusha kukuta hata mteja mmoja kwa kabisa. Unakuta kwamba watu wako sensitive, na unaona kwamba yale maeneo ambayo yalikuwa yanatembelewa na watu ambao ni western, wengi ni watu wa Europe, western, ama hawa watu ambao ni cosmopolitan wametoka sehemu mbalimbali, hayo maeneo kidogo yameathirika. Unaona restaurant nyingi, mfano coffee houses nyingi hapa zimefungwa, hoteli nyingi za kitalii napata taarifa kwamba porini huko wamezifunga.
Unaona sensitivity iko kwa wale watu ambao at least wana direct communication na mataifa kwao, wanajua watu wanavyokufa, watu wanavyoumia. Lakini kwetu sijaona sana kama kuna sensitivity. Shangaa tumefunga shule, lakini shughuli nyingine zote zinaendelea kama kawaida. Mimi kwa mfano kwangu hata watoto wa dada zangu nimezuia wasije hapa kabisa, na mimi kwangu hawatoki kabisa hapa, ni kukaa tu ndani. Ni serious issue, ni serious issues. Sasa ulitarajia kwamba kuwepo na sasa kuna mipaka ya kushiriki hili jambo, na sidhani kama wanasiasa wameshirikishwa sana, na ukijishirikisha sana bila wao unaweza ukashangaa umekuja kuchukuliwa na nani na king'ora. Unaweza ukashangaa umekuja kwamba unaingilia jambo ambalo halikuhusu, na nitakuwa makini kweli. Toka jana Ummy alivyonifanyia ile kazi nzuri ya kumuonya Makonda, sasa na mimi naogopa kuingilia kazi ambayo inahusu, lakini ningeshawishika kwamba wabunge wangeshawishiwa. Wabunge sasa hivi wako bungeni kwa mfano wote, yani angalau ingesema kwamba wabunge labda lingetolewa la some budget, wabunge waende majimboni wajaribu kuonana na wananchi kwa namna, kwa staili ambayo ni kama mbunge mmoja mmoja ujiwe na TBC1 na aseme bana, msiende jamani, wananchi wangu jimbo fulani, msifanye hivi. Kungekuwa na mkakati wa kulifanya hili jambo kuwa sensitive, hata kama watu wanaendelea na shughuli zao za kawaida, lakini kila mtu akihamasisha kwa kaonekana. Sasa ukionekana TBC1 unasema, ukionekana wapi anasema mbunge huyu, anasema, wanakuja hapa TBC1 na mmoja mbunge mmoja mmoja, anaonekana anaongea mbunge wa Chalinze Ridhiwani, anaonekana anaongea mbunge Nape, anaonekana anaongea mbunge Mwakajoka, kama watataka TBC wamuonyeshe hivyo, kila mtu yani kuonesha sensitivity na serious hili jambo. Kuna hatua nyingi, kwa sababu once, wasiwasi wangu ni kwamba ikilipuka ghafla, hii ngoma ikilipuka ghafla inaweza ikawa zaidi ya Italy, kwa sababu kuna yaani maisha ni ya kawaida sana kwa kweli, watu wanaishi.